Tukiachana na hayo, Rais William Ruto ameikabidhi serikali ya kaunti ya Narok hati miliki ya msitu wa Maasai Mau na kutangaza ujenzi wa ua ya kilomita 100 ili kulinda msitu huo dhidi ya kuingiliwa. Haya yamejiri wakati alipoanza ziara ya siku mbili katika kaunti ya Narok mapema hii leo, ambapo vilevile aliweza kuzindua miradi tofauti ya maendeleo akiandamana na viongozi wa jamii ya Maa ambao wametangaza kumuunga mkono kwenye uchaguzi ujao. Ken Gachuhi anaarifu zaidi.
Naona kuna maneno.
Katika siku ya kwanza ya ziara yake kaunti ya Narok, Rais William Ruto ameonekana kutafuta uungwaji mkono wa jamii ya Maasai akipokelewa na gavana mwenyeji Patrick Ole Ntutu, Lati Lelelit wa Samburu na Joseph Ole Lenku wa Kajiado miongoni mwa wengine.
Ni yeye ama sio yeye? Tumeamua ama tujaamua? Sasa wale wenzetu wanakimbia kimbia kutafuta president hapa Narok County wasikuje kwa sababu wako na mwenyewe.
Nataka kuwaomba kwa heshima kubwa, jamani, tusimame na Mheshimiwa Rais.
Saa hizi ni kwenda tu kwenda sijui kwa Munyoro, sijui kwenda kuona mzee ambaye hata katiba inasema hatawahi simama. Hiyo ni upuzi mtupu.
Kwa upande wake, Ruto amesisitiza kuwa hana ushindani wenye uzito kwenye azma yake ya muhula wa pili wa urais, akionekana kulenga mrengo unaoegemea aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na Fred Matiang'i aliyetangaza azma ya urais hivi majuzi.
Tuko na mtihani 2027, si ndio? Siko mtihani pale? Ama hao watu wengine wanamangamanga hapa katikati, sijui watahesabu kitu gani, na uwezi kuhesabu chuki, uwezi kuhesabu ukabila. Mkinipima hivi mnaona mimi ni mtu ya kuanguka mtihani.
Kesho tutakuwa Narok West, tutakuwa Kilgoris, tutakuwa Narok South tukizindua maendeleo because Your Excellency, you kept the promise. Na tunataka kusema asanti, sisi ndio tumebakiwa kulipa deni.
Kama njia ya kuhakikishia wakazi kuwa serikali italinda msitu wa Maasai Mau ambao ni chemichemi kuu ya maji nchini, Rais Ruto alikabidhi serikali ya Narok hati miliki ya msitu huo.
Tumekubaliana tukomeshe siasa ya Mau, tukomeshe mjadala wa Mau, tuwe na title deed. Na mimi nimetoa pesa ya serikali ili tu fence ile Mau, tuweke fence ambayo hakuna mtu tena atarudi kule msituni.
Huwezi kuwa unatuletea title hapa alafu turudi tuseme hivi, kura ni yako na nilikuambia na nilikuahidi. Umeleta title yetu na hiyo ndio ilikuwa kikwazo.
Kusuluhisha mzozo wa shamba la Kedong, serikali imenunua shamba la ekari 6,000, hii ikifikisha jumla ya ekari 10,000 ambazo zitagawanywa miongoni mwa wakazi.
Sasa hapa Kedong mbeleni, serikali ilikuwa imewapatia ekari 4,000. Mimi nimeenda nimetafuta pesa ya serikali, nimewanunulia ekari zingine 6,000.
Wakati wa ziara hiyo, rais alifungua rasmi masoko ya Suswa na Ntulele, chuo cha mafunzo ya wauguzi cha Narok na ujenzi wa uwanja wa ndege wa Narok wa shilingi bilioni 1.2. Ziara ya Rais Ruto katika kaunti ya Narok itaendelea Jumatano. Ken Gachuhi, KTN kutoka kaunti ya Narok.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Mtazamaji, tunakwenda kwenye pumziko fupi, lakini tarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Usiende mbali.
Nivea Black and White Deo, now with